Ukishafika unabadilisha kila kitu, hata aina za majengo, ukubwa na ubora wa majengo, ubora wa maisha kwa ujumla wake. Maisha yanabadilika sana. Sasa hapa kazi imekwisha kufanyika. Wajibu wetu sisi ni kuvuta umeme na kuutumia. Nyumba yako iwe ilivyo, wafuate TANESCO, lipia, pata umeme, anza kuutumia. Waya hizi hazikuletwa zile zinapita pita tu namna hii alafu hapana. Hii ni huduma tumeletewa, tutumie, na malipo yake ni kidogo sana. Mnanielewa ndugu zangu eh? Basi tumekuja na waziri, si nia yangu mimi kusema maneno mengi. Nia yangu ni kusimama kwa niaba yenu kutoa shukurani nyingi kwa serikali kwa sera hii nzuri ya kutuletea umeme. Umeme ni maendeleo, umeme ni maisha, umeme ni uhai. Kinachotakiwa sasa ni tutumie umeme. Tumeelewana ndugu zangu? Na bei ya kuvuta ataeleza waziri ni wala si kubwa. Habari ya mwaka usitonyile haina uhusiano. Havina uhusiano kabisa na kuvuta umeme.
Walonjele.
Lazima utumie umeme, maana ni huduma imeletwa kwa ajili yako mwananchi, kwa ajili ya maendeleo yako na watoto wako. Mtoto wako anayesoma aweze kusoma hata mpaka saa 4 saa 5 usiku, sababu kuna mwanga. Ufaulu wa familia yako utaongezeka na kadhalika. Na kwa maana hiyo ubora wa maisha utaongezeka. Na kina mama ndio mna faida nyingi kwenye umeme kabisa kabisa. Mimi naamini mwakani saluni zitakuwepo Ngonga. Tukija hapa nitakuta nywele ziko tofauti tofauti ya. Si maendeleo hayo? Na faida zile nyingi ambazo mnazijua, kutunza chakula kikae kwa muda mrefu, Kiweka maji ya kunywa mle, ukimpa mzee maji ya baridi anasikia basi vizuri kabisa.
Ngonga ndo alafu Kongo Mashariki
Eh,
Kichinja kambuzi mnakula mwezi mzima kwa sababu
ni mjini kidogo.
mjini, katikati ya mji hapa.
mnahifadhi kwenye umeme, kwenye friji na kadhalika.
Eh, Makole.
Faida za umeme ni kubwa, ni kubwa kuliko maelezo.
Makole ni Chankurumu.
Nkuruma
Eh.
Na tunaiambia serikali.
maeneo ya
Muendelee kuwaunga. La pili, pelekeni umeme kwenye taasisi, ofisi ya kijiji. Mwenyekiti, mna zahanati hapa? Hamjajenga? Mna kiwanja? Kiwanja mnacho? Lipieni wapeleke umeme kwenye kiwanja. Mna shule ya msingi hapa? Hamna. Lakini kijiji kina shule. Ina umeme. Haya. Kuna ofisi ya kijiji hapa? Hakuna. Haya. Lakini taasisi zote, majengo yote ya taasisi yapelekewe umeme. Niwaombe halmashauri ya kijiji kulipia. Lakini cha tatu, makanisa. Kuna makanisa hapa? Naomba yapelekewe umeme. Kuna misikiti hapa? Ipelekewe umeme kama ipo. Kama ipo itakapojengwa nayo ingiziwe umeme. Na wananchi wa Ngonga, mimi niwaombe sana, kama hamjalipia kwa sababu hamna viwanja wengine vya kujenga, lakini mnajua mtakuja kujenga, naomba kwenye viwanja vyenu hivyo hivyo, kwenye mashamba yenu hayo hayo mnayotarajia kujenga, lipieni. Mkishalipia, weka alama ya aina yoyote ile, wakupelekee umeme kwenye kiwanja chako kwa sasa hivi kabla hawajaondoka, ili utakapojenga hiyo nyumba, nyumba iukute umeme ukiwa tayari upo. Ngonga oye! Bila shaka mmenielewa. Wewe chomeka hata mti likubwa, ukishalipia liwekewe umeme, huo umeme utakutwa na nyumba, wewe unahangaika nini? Ngonga oye! Niwaombe sana. La mwisho, mtunze miundombinu. Naomba mutunze umeme mnaopata, msikate nyaya wala msije mkakata nguzo. Niwaombe sana katika hili, na mutumie sasa umeme huu. Mheshimiwa Spika, mbunge wetu kasema kwamba mnaletewa umeme. Nyie ni wakulima wazuri, mnalima karanga, mnalima mahindi. Tumieni fursa hii kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya kukoboa, vya kusaga, vya kuchakata, vya kutengeneza mafuta, ruksa, kwa sababu umeme sasa upo. Ngonga oye! Tunapenda siku nyingine tukija hapa tuone masaruni mengi. Kuwe na miziki sawa, kuwe na saruni sawa, kuwe na watu wa wedding sawa, ndio fursa ya umeme unaokuja. Ngonga safi. La mwisho kabisa, Ambalo ningependa kuacha nalo mimi hapa Ngonga. Leo tumewaletea mkandarasi, lakini atakapoondoka mkandarasi sio kwamba ndio wale wale wananchi wachache tunaishia hapo. Muendelee kwenda kulipia wananchi ambako miundombinu imeshafika. Maana tunakotoka maeneo mengine wananchi wanasubiri kusema tunasubiri nguzo. Mradi ukishafika, kazi ikafanyika, wateja wa awali wakaungwa, kazi inayobaki ni sisi wananchi wa karibu na maeneo ya miundombinu ya umeme kuendelea kwenda kulipia hiyo 27,000 ili tuendelee kuunganishwa umeme. Ngonga oye! Kwa hiyo msije mkasubiri nguzo kwamba ninasubiri nguzo nisilipie. Hapana, utasubiri nguzo na mwenye nguzo anakusubiri wewe ulipie. Wewe mtakuwa mnasubiriana, mnacheleweshana. Naomba sana hili, mnasubiri nguzo mahali ambako mradi haujafika. Hapa mradi umefika, wewe kalipie, tuone sasa sie kuunganisha umeme. Ngonga oye! Kwa nisingependa kusikia kwamba mheshimiwa mbunge, mimi sina umeme wakati nguzo iko karibu. Wewe kalipie 27,000 tumdai umeme mtu wa TANESCO basi. Na asipokuunganishia, na nimeshatoa maelekezo, na hata hapa kama wapo, ukishalipia ni ndani ya siku 7. Na leo nikisikia malalamiko ya mtu anasema amelipia umeme, ana mwezi mzima hajaunganishwa mpaka sasa, lazima leo hii hii nimchukulie hatua huyo meneja. Kwa hiyo wananchi niwaombe sana, kazi inayofuata sasa nye ni kulipia, sio kudai nguzo, sio kudai transformer na wala sio kudai waya. Ngonga oye! Ndugu zangu, nadhani nimeeleweka. Bei nimesema ni 27,000, awe REA awe TANESCO, ni nchi nzima vijijini. Ngonga oye! Hilo limekaa sawa hilo? Bei ni 27,000, awe REA awe TANESCO. Akiondoka huyu REA, TANESCO anaendelea kwa unga kwa pesa ile ile 27,000. Kubwa la kwenu ni kwenda kulipia. Hili nimelitangaza la mwisho ili tuelewane, ili wananchi msisubiri nguzo hapa, wasubiri nguzo ambako mradi haujafika. Na mkishalipa huyu hapa, wewe nyosha karatasi yako tu kwamba mheshimiwa nimeshalipia, au mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au mheshimiwa diwani au mheshimiwa mbunge, onyesha karatasi yako, nimelipia, nadai nina wiki 2 hadi leo sijaunganishwa umeme, tutamshughulikia huyo. Ngonga oye! Kwa hiyo naomba tuelewane, maana wananchi umeme umefika, unasema tunadai nguzo, tunasubiri nguzo. Wewe nguzo haikuhusu, umeme upo, mwenye jukumu la nguzo ni huyu hapa. La mwisho, miradi ya maji. Naomba sana wenye viti wa halmashauri, wenye viti wa vijiji na vitongoji, tulipie mahala ambapo miundombinu ya umeme umefika, ili miradi hiyo iingiziwe umeme. Juzi nimeenda Ikoa kule, nguzo iko pale, kisima kiko hapa. Wanasema mheshimiwa waziri, sisi mradi wetu hauna umeme mpaka leo. Nikauliza mmelipia? Akasema bado. Ilibidi niwachangie pale pale. Wanalalamika na umeme upo. Shule iko jirani, nguzo iko jirani, shule haina umeme. Haiwezekani. Halmashauri lipieni 27,000, taasisi zote ziingiziwe umeme. Itafika wakati tutaanza kukagua taasisi za umma. Tukikuta kijiji kina shule, umeme upo namna hii, shule haina, lazima tuende sambamba sasa na wanaohusika. Maana mheshimiwa mbunge kaleta mradi, kaleta umeme, na sisi lazima tujiongeze kukamilisha kazi za mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais. Ngonga safi. Amani sana kukunyanyua kwa sababu ni viombo.
Mwambie nitapata lawama.
Ninaomba
Dawa wewe hivi.
vingine hivyo vipi kwa kwenye kwa kabisa. Pokeeni, pokeeni. Wote ambao hamna umeme kwenye nyumba zenu, usipokee wakati una umeme. Mheshimiwa Spika na kuokolea gharama. Haya, mpokee. Pigeni makofi Mheshimiwa Spika. Haya, mtaandikwa wengine wote mtaandikwa. Haya, jichukulie basi.
Leonard Mbogambi, nimetokea kijiji cha Sagala Makopo.
Sasa mimi nasema nawapatia na wakandarasi wanapowaandikisha wavitangaze
Kwa kweli tumefurahi, nikaweka vinywaji baridi, nikauza ice cream, nikajipatia patia hela au nikaonesha video, maana kuna wengine Bado hawana uwezo wa kununua TV. Kwa hiyo umeme una manufaa kwa upande wangu. Kwa hiyo nafurahi kwa vile ambavyo umekuja. Fanya biashara umeme. Kwa hiyo yaani umeme ulivyokuja unanisababisha mimi naweza nikafanya biashara.